Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamina, salatu wassalamu ala rasulillah. Kwa majina naitwa Sheikh Suleiman Kumchaya, imamu wa Masjidi Aqswa Igoma. Walillahi alhamdu, ile siku ambayo tulikuwa tukitangaza sana ya harambee ya Masjidi Aqswa Igoma imefanikiwa kufanyika leo katika ukumbi wa Mandela hapa Isamilo Lodge. Walillahi alhamdu, watu wametuitikia na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliofika wameweza kuwawakilisha na wengine ambao walikuwa wametindikiwa, lakini alhamdulillah lengo la lilokuwa limekusudiwa pia limeweza kufanyika. Kumbuke harambee hii ni ya uzinduzi ya kuanza kufungua milango kwa watu mbalimbali kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa Masjidi Aqswa Igoma ambao umefikia katika hatua ya lenta. Unahitaji roofing, unahitaji doors, unahitaji window na vitu vingine ambavyo kama vilivyoainishwa katika risala iliyosomwa huko ndani. Lakini insha Allahu Taala kwa hayo yote tumefanikiwa kupata ahadi ya kiasi cha shilingi milioni 10, lakini pia fedha ambazo zimeweza kupatikana keshi ni shilingi milioni 4 na mifuko 205 ya simenti, lakini na tofari 210, tofari 210, 210. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona kwa hatua hii tumefanikiwa na ni mafanikio makubwa. Niendelee kuwaomba ndugu zangu ambao wako majumbani, wako sehemu tofauti tofauti na maeneo mbalimbali, mkiafikishwa kufikiwa na ujumbe huu, basi muendelee kutuchangia. Sisi leo tumezindua, lakini zoezi hili ni endelevu. Muendelee kutuchangia, muendelee kutuunga mkono, muendelee kujenga nasi nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia akaunti, mitandao ya simu ambayo itapita katika skrini zenu, lakini pia tutahitaja hapa moja kwa moja ili kurahisisha. Changia sadaka yako kupitia Amana Benki 00 61 41 21 39 4001, bimana 40 01. Jina litakuja Masjidi Aqswa Igoma. Lakini changia kupitia CRDB Bank ambayo ni 01 52 66 83 33 900. Jina ni Masjidi Aqswa Igoma. Lakini mtandao ya simu changia kupitia mtandao wa Tigo maana Yas ambayo ni 15, hii ni lipa namba 15 77 78 97. Hii na yenyewe jina litakuja Masjidi Aqswa Igoma. Kwa hiyo insha Allahu Taala tunakushukuruni na tunakuombeni muendelee kutuunga mkono katika ujenzi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amina Saidi Abdu ni mkazi wa Igoma, jirani na Masjidi Aqswa Igoma. Adha tunazozipata katika msikiti wetu wa Masjidi Igoma, tunaposwali mandhari ya hapo msikitini hayajawa salama zaidi kwa ibada ya swala. Tunaomba watu mchangie kwa wingi ili tupate kuwezesha msikiti wetu uweze kupana na kujengwa kwa haraka, kwa kuisha kwa haraka, kwani mandhari tulionayo kwa sasa si salama kwa wakazi wa hapo na si salama kwa swala tunazoswali, kwani kuna mvua inaweza ikaja alafu ikawa si vizuri watu kunyeshewa mvua wakati wa swala. Tunaomba watu mchangie kwa haraka na kwa wepesi zaidi. Allah atawalipeni kwa kila la heri mtakaokuwa mmelifanya jambo hili. Tunawaomba sana Waislamu wote na ambao sio Waislamu, tunawaomba mjitokeze kwa wingi, tuchangie sisi Waislamu wenzenu tupate mahala pazuri pa kuswalia.
Majina naitwa Madina Saidi Yusufu, natoka kata ya Igoma. Waislamu wenzetu tunawaomba muweze kutusaidia, kutuchangia, kutupa msaada katika msikiti wetu. Tunanyeshewa mvua, tunaloana, tunaombeni mtusaidie, wamama, wababa, mabinti, vijana. Tunawaomba muweze kutusaidia katika msikiti wetu tuweze kufanyikiwa, tuweze kuswali vizuri. Wasalamu alaikum.
Tuambie sasa hivi mnasali kwenye mazingira gani?
Tunaswali kwenye mazingira magumu ambapo mvua, kipindi cha mvua kikinyesha, tunashindwa kuswali, inabidi tujikinge pembeni ndio tuanze kuswali.
Hivyo pale Igoma Na tunahitaji michango yenu sana, waumini wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu, kujitolea kwa ajili ya Allah. Mazingira tunayoswalia ni ya shida, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulipofikia na hatua tunayopiga, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunaelekea kwenye finishing. Kwa hiyo ndugu zetu katika imani na ndugu zetu ambao sio Waislamu, ni kuchangia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yoyote atakayefikwa na hili amjulishe na mwingine, na pia sadaka inaruhusiwa kwa kiwango chochote kile mtu alichojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hayo, kwa ndugu zangu na wakuombeni mfike pale eneo la tukio muangalie, msiwe mnasimuliwa, maana mkisimuliwa sana mwisho wa siku utaambiwa wale wanakula, fika mwenyewe, fika mwenyewe jionee, utaangalia unachoweza kutoa. Kuna mchanga, kuna kokoto, kuna nondo, ni wewe utakachojaliwa inshallah.